Za kitaifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japani JICA Shinichi Kitaoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Katika mazungumzo hayo, Bwana Kitaoka amempongeza Rais Magufuli kwa uongozi mzuri na wa mfano, hususan katika kupambana na rushwa na msukumo mkubwa anaotoa katika maendeleo, hususan kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, jitihada zinazosaidia kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za kijamii, na kuahidi kuwa JICA itaendelea kuwa mshirika mkubwa wa maendeleo kwa Tanzania. Bwana Kitaoka, ambaye ni mara yake ya kwanza kuitembelea Tanzania kama rais wa JICA, amemwahidi Rais Magufuli kuwa mradi yote inayo maendeleo ya sasa na ile iliyopita inayotekelezwa kwa pamoja kati ya serikali ya Tanzania na JICA itamalizika kwa wakati, ikiwemo mradi wa ujenzi wa barabara za juu wa Tazara unaoendelea kujengwa hivi sasa, mradi wa ujenzi wa barabara ya Mwenge Morocco yenye urefu wa kilomita 4.3 pamoja na mradi wa ujenzi wa daraja la Gerezani.
Gerezani Road and then the New Bagamoyo 2, we just both of us talked to, and then we reached a basic agreement that we're going to finish, the complete the works, and then this within the time, short time frame. And then we hope that they will see the start of construction in next year.
Flyover Tazara ambao ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika mwaka kesho mwezi Oktoba. Lakini pia ujenzi wa barabara ya Gerezani kwa maana kutoka Daraja Tatu mpaka Kamata na daraja lenyewe la Gerezani, alafu na ujenzi wa barabara ya Mwenge Morocco Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.3, ambazo kwa miradi hii miwili ambayo inakaribia kuanza kwa maana barabara ya Gerezani na flyover na Morocco Mwenge zitagharimu takriban
Imekaa kwa kipindi cha karibia miaka 8 huko nyuma. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni zawadi, lakini pia wanatambua kwa ujumla maendeleo ya nchi yetu na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida, katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi Mhandisi Joseph Nyamhanga na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Mhandisi Patrick Mfugale. Mimi ni Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.